Nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipogusia mikopo ya wakina mama. Tumewasikia wakurugenzi hapa wametoa data za fedha ambazo zinaendelea kukusanywa mpaka sasa, lakini tukienda kwa kina mama huko chini, kilio kikubwa ni mikopo. Dar es Salaam ni mkoa wa kibiashara. 80% ya wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam ni wajasiriamali. Wanawake waajiriwa ni 20% tu. Lakini katika 80%, 65% ni wakina mama wajasiriamali wadogo wadogo ambao hawana muscles za kuweza kukopa mikopo kwenye taasisi za kifedha. Mikopo ile 10% ilikuwa ndio tegemeo lao kubwa sana. Wengi wao wameshuka kiuchumi na baadhi yao wamekwenda kwenye mikopo ya kausha damu ambayo imewaletea matatizo makubwa. Tukuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, wakurugenzi wetu na viongozi wote wa chama kwenye wilaya zetu, tuisemee na tuipambanie mikopo hii irudi haraka. Hali ya wakina mama huko chini ni mbaya. Tunaamini wewe ni jemedari, ni mchapakazi na mfuatiliaji. Tunaomba mikopo hii irudi. Lakini pia wakina mama ndio wapiga kura ndani ya mkoa wetu, ndio waaminifu sana kwenye swala la kupiga kura. Tunatamani kuona mkoa wa Dar es Salaam majimbo yote 10 yanarudi, mitaa yote 564 irudi. Lakini itarudi vipi? Lazima tuwakwamue kina mama wa mkoa huu. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu kubwa ni hilo. Nitafurahi sana siku nikisikia mikopo hii sasa imerejeshwa. Lakini pia katika kurejeshwa, tunaomba wakina mama wale wenye sifa na vigezo waweze kusaidiwa kupata. Inashangaza pia unapoenda kilio ni mikopo, lakini ukiuliza wangapi wamepata, kila mtu anakuambia hajapata. Unabaki unajiuliza hii mikopo watapata kina nani? Tunaomba wakina mama wote wapate, hata kama itakuwa ni kidogo kidogo kulingana na biashara wanayofanya, lakini wapate.
Mtakumbuka miaka michache iliyopita wakati wa utawala wa Rais Magufuli vilitolewa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo, na kumekuwa kuna malalamiko makubwa kwamba sasa vitambulisho vimeenda wapi. Naomba niwape good news tu kwamba Mheshimiwa Rais Samia amekwisha viandaa tena vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo na ambavyo vitakuwa kwenye bei ile ile pia iliyokuwepo mwanzo, na muda sio mrefu tutaitwa ili tuweze kupata utaratibu ili sasa wafanyabiashara hao wadogo wadogo wasiweze tena kuendelea kusumbuliwa kwenye baadhi ya maeneo ambayo watakuwa wamepangwa. Lakini kuna malalamiko pia kwa wafanyabiashara hao wadogo wadogo ambayo pia imekuwa pia kiletwa pia na Mheshimiwa Naibu Spika kuhusiana na brutality, kuhusiana na namna ambavyo tuna hao watu kama wananyanyasika wafanyabiashara wadogo wadogo. Wakikaa kwenye baadhi ya maeneo kunatokea na kupigwa na migambo na kila kitu. Lakini tumekwisha kaa vikao na wakurugenzi, tumekaa vikao na wakuu wa wilaya wote kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa wabunifu kuhusiana na maeneo stahiki ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanapanga bidhaa zao kwenye baadhi ya maeneo. Sasa kwenye soko hili tulisema hebu tupate idadi ya waliokuwepo mara ya kwanza, ikaja zaidi ya 1000 waliokuwepo. Tulipotuma kikosi kazi kuhakiki, ikashuka kutoka 1000 ikaja tena karibu 800 na kwa hiyo sasa tukaunda tume maalum ya kuhakiki nani alikuwepo, nani hakuwepo, ili tuweze kujua vizuri. Kwa hiyo timu yetu inaendelea kufanya kazi na vyombo vyetu, na muda sio mrefu itawasilisha. Baada ya hapo, wale wote waliokuwepo na ambao walikuwa hawadaiwi, wale wadaiwa sugu wote watatakiwa kulipa madeni kwanza, halafu wanaikabidhiwa soko. Kwa nini? Wakati linaungua walishakuwa tayari na madeni, kwa hiyo kuungua hakukusababisha madeni. Na wale wote ambao walikuwa hawadai watakabidhiwa maeneo yao, halafu vilivyobaki vyote vitatangazwa kwenye mfumo ili waweze kuomba, na baada hapo tufungue soko letu.
Nyote mashahidi, tumefanikiwa DMDP, tumepata karibu bilioni 198, karibu trilioni 1, kilomita 250. Ni hatua nzuri. Naamini tulisema siku ile wale tokuweko kwamba sasa ni wajibu wa wenzetu wa TARURA kuhakikisha na TANROADS tunaanza kwa wakati mwezi wa 4 ili barabara zetu zipendeze. Kwa hiyo mimi naomba tupeleke pongezi nyingi na shukurani nyingi kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu naamini bado tunahitaji. Kwa hiyo wakubwa na waheshimiwa wabunge, muendelee kuomba. Dar es Salaam ni kubwa, tumepata hii, Tukipata kidogo kidogo, mwishowe tutakamilika.